Is safe.
Wazee wa mtaa pamoja na baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Busia wamehamasishwa kuhusu jinsi ya kukabili visa vya ulanguzi wa watu. Shughuli hiyo imefanywa na kanisa la Jeshi la Wokovu baada ya kubainika kwamba visa hivyo vinazidi kuongezeka katika kaunti hiyo. Kulingana na afisa wa mipango katika kanisa hilo eneo la Magharibi, Karen Mwenesi, visa hivyo vinazidi kuongezeka kulinganishwa na kaunti nyingine za eneo la Magharibi. Wameanzisha uhamasisho huo katika miji ya Busia na Malaba ili kusaidia kukomesha uhalifu huo.
Ametufundisha juu ya ulanguzi wa wanadamu, ambapo sisi hatukuwa tunajua kwamba ulanguzi wa wanadamu ni mbaya, na itatuwezesha kujua hali ya wale wanadamu wanalanguliwa kule vijijini na vile wanaathirika kule vijijini.
Watu wengi wanalanguliwa, watu wengi wanadhulumiwa bila kujua ya kwamba wanakuwa wanaathirika na mambo ya ulanguzi wa wanadamu. Endapo tutapata mafunzo haya kwa muda, tukajua mipaka na uzuri na ubaya uliomo ndani ya mafunzo haya, nafikiri tutasaidia sana wenyeji wetu hapa hivi katika huu mji wetu wa Busia.
Kaunti ya Busia ulanguzi uko katika hali ya juu ukilinganisha na kaunti zingine kama Kakamega iko chini kidogo, lakini kwa sababu ya kuwa kwa boda mambo mengi sana yanafanyika ya ulanguzi.
Tuliona ya kwamba kuna watu wengi hawana ujumbe kuhusu ulanguzi wa binadamu, na tukaona katika kuhamasisha watu tumepata kwamba kuna victims, wale watu ambao wametrafikiwa katika sehemu ya Busia town karibu watu 10, na sehemu za Malaba tuko na watu karibu 14.
Wengi wanajihusisha katika ngono za kimapema, watoto wanajihusisha katika forced labor, watoto wengine wanajihusisha katika early marriage. Kwa hivyo tumeweza kuongea pamoja na utawala kuhakikisha ya kwamba wanahamasisha hawa watu wote ili mambo haya yakaweza kusimama.
Na mtazamaji, turejelee masuala ya elimu ambapo